Hii ni sehemu ya 4 na ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dhoruba ya Moyo. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Edina alimweleza Bruno kwamba alikuwa anamfananisha na Deogratias. Kumbuka kwamba Deogratias alimwambia Bruno kwamba yeye ni ndugu yake. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu hii ya 4. Kumbuka mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Deogratias Frank Haule, anayepatikana kwa simu nambari 0742 58 81 13, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Jina lile la Deogratias lilimchanganya sana Bruno. Hivi inawezekana Deogratias ni kaka yangu kweli? Alijiuliza Bruno akilini kwake. Alijiuliza tu. Nilikuwa najiuliza tu Bruno katika akili yake. Bruno nawaza nini? Hapana Edina. Nilikuwa nimewaza tu nimefanana sana na huyo Deogratias. Ndio Bruno, mmefanana sana. Basi sawa Edina, karibu sana nyumbani kwetu. Asante Bruno, nawe karibu sana kwetu. Bruno alibakia akiwa na mawazo kuhusu yale yote ambayo alikuwa akiyasikia yakizungumzwa kuhusu yeye na Deogratias. Alikuwa anawaza tu yale yote ambayo ilikuwa inaendelea kuzungumzwa. Susan alikuwa ndio anamalizia kusoma ile barua aliyokuwa ameandikiwa na Deogratias. Susan alikuwa anafahamu kabisa Deogratias alikuwa anamaanisha nini kwenye ile barua. Alikuwa anafahamu kabisa Susan. Alikuwa anafahamu kabisa, na inawezekana kuna siri ambayo bado hatujaifahamu, lakini Susan anatuambia hiyo siri kupitia kumbukumbu zake alizokuwa akiwaza. Bruno anaweza kawa anahisi mimi ninamchukia sana, lakini kiukweli haipo hivyo. Nakumbuka ile siku ya kwanza nafika mjini, nilikutana na mtu kama Bruno, lakini nikastaajabu sana kuona kwamba hana muda kabisa na mimi. Kiukweli niliumia sana, alinipita kama anifahamu kabisa. Na siku ya pili tulipokutana tena, alifika kwa kunichangamkia sana. Kamwe sikuwahi kabisa kufahamu kama yeye sio Bruno. Sikuwahi kabisa kufahamu kama yeye sio Bruno. Nilikuwa sijawahi kabisa kujua kama yeye sio Bruno. Nilikuwa nikimuita Bruno na alikuwa anaitika. Nilikuwa ninamuita mpenzi na alikuwa anaitika pia. Bila shaka alikuwa anafahamu mimi nimemfananisha, lakini hakutaka kuiacha hiyo nafasi ipite, naye akaamua kuonyesha mapenzi ya dhati. Lakini kuna wakati nilikuwa naona kabisa nikimuita Bruno alikuwa hashtuki, ni kama mtu ambaye alikuwa amelisahau jina lake hivi. Kwa haraka nikahisi kwamba lile jina lake la Bruno lilikuwa ni jina tu ambalo aliamua kulitumia alivyokuwa amefika kule kijijini, lakini alikuwa jina lake halisi. Mara baada ya kuhisi vile, nilimuuliza ukiachana na Bruno jina lake jingine ni nani? Akanijibu kwamba anaitwa Deogratias. Toka siku ile sikuwahi kabisa kumuita Bruno. Mwisho nikagundua Deogratias ni jina lake la ukweli. Bruno alikuwa akilitumia tu kule kijijini. Wakati wowote nilikuwa nawasiliana na yule Bruno ambaye ndio Bruno wa kweli, sasa ndio mpenzi wangu. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa nimemwambia kwamba nitakuwa busy sana na masomo. Sasa nilivyokutana na huyu Bruno wa uongo, nikawa nimesahau kabisa kwamba kama kuna Bruno wa kweli. Nilikuwa nimesahau kabisa, na kiukweli moyo wangu wote ulikuwa umeenea upendo wa Bruno wa uongo, yani Deogratias. Nilikuwa nimezama kwenye penzi lake bila kufahamu Bruno wa kweli alikuwa akinisubiria siku zote zile. Nilikuwa nimesahau kabisa kwamba yule ni Bruno wa uongo. Nilikuwa sijui kabisa kama yule ni Bruno wa uongo. Nilikuwa imepita miezi mitatu. Siku moja nikiwa nimekaa na Deogratias, nikapigiwa simu kwenye ile namba niliyokuwa nimeandika jina la Bruno. Nikashangaa sana kuona Bruno, yani Deogratias yule mjini niko naye, na simu yake nilikuwa nimeishika mimi, lakini nikawa napigiwa simu na Bruno. Nikawa nashangaa sana. Nilikuwa nashangaa sana. Hello Susan, nimekusubiri siku nyingi sana, lakini naona siku zinapita tu uko kimya. Nini tatizo mpenzi wangu? Nimekukumbuka sana Susan. Nini tatizo mama? Nilivyoisikia sauti ile vizuri, ilikuwa ni sauti ya Bruno. Moyo wangu uliumia sana, sikuweza kujibu chochote. Mwisho nikakata tu simu. Kiukweli nilikuwa nimekosa amani kabisa. Nilikuwa nimekosa amani kabisa. Nikagundua kwamba yule Bruno wa mjini alikuwa ni Bruno fake. Bruno wangu nilikuwa nimemwacha kijijini. Niliumia sana, nilikosa amani kabisa. Muda mwingi nilikuwa natumia kumwangalia Deogratias bila kummaliza. Nilikuwa najiuliza sana wapi nielekee.
Nilipojaribu kupima moyo wangu niligundua nampenda zaidi Bruno wa uongo, yani Deogratias. Nilikuwa nampenda zaidi yule kuliko Bruno wangu wa ukweli. Nilianza kumpenda zaidi Bruno wa uongo kuliko Bruno wa ukweli. Basi nilichoamua kukifanya ni kumtumia ujumbe Bruno na kumwambia kwamba ninaye mpenzi mpya, wala asiwe na matumaini tena na mimi. Nilijua Bruno ataumia sana, lakini sikuwa na njia nyingine zaidi ya ile. Sikuwa na njia nyingine. Niliamua kumwambia tu vile Bruno. Baada ya kufuatilia kiundani sana, nikagundua Bruno na Deogratias ni mtu na mdogo wake, lakini wenyewe walikuwa hawafahamiani kabisa. Walikuwa hawafahamiani kabisa kwa jinsi walivyofanana. Inawezekana walikuwa ni mapacha, lakini walikuwa hawajuani wale watu. Basi mara baada ya kutambua hilo, sikutaka kabisa kuona hata siku moja Deogratias anakaa na Bruno kuongea, lakini jitihada zangu leo zimeishia hapa. Lakini pia leo nimegundua kitu kimoja. Nimegundua Bruno alikuwa ananipenda zaidi kuliko Deogratias. Ni maneno ambayo yalikuwa yakitembea kwenye mawazo ya Susan. Yalikuwa nawaza tu Susan baada ya kusoma barua ile. Yalikuwa nawaza tu vile Susan. Mara baada ya Susan kuanza vile, tunaona anaanza kutoa povu mdomoni na kisha kuanguka chini. Inawezekana Susan tayari alishatumia chakula ambacho kina sumu. Inawezekana alikuwa amekula chakula chenye sumu. Ni siku nyingine tunaona Bruno na Edina wapo pamoja. Hatujaweza kufahamu pia walikuwa wanatokea wapi. Bila shaka walikutana tu njiani. Walikuwa wamekutana tu njiani, Edina pamoja na Bruno. Urafiki wa Bruno pamoja na Edina uliendelea kukua siku hadi siku. Ni hali ambayo ilimfanya Bruno amsahau kabisa Susan. Alikuwa amemsahau kabisa Susan baada ya kuingia na urafiki na Edina. Ni wiki moja imepita toka Bruno akutane na Deogratias. Alitamani sana wakutane tena kwa kuwa alikuwa na maswali mengi sana kuuliza. Ulikuwa ni usiku wa saa 2. Bruno aliweza kupokea ujumbe mfupi wa maandishi. Aliweza kupokea meseji Bruno. Aliweza kupokea meseji Bruno usiku ule. Habari yako Bruno, mimi naomba kukutana na wewe katika hospitali ya St. Therese. Ni mimi Susan. Ujumbe ule ulisomeka vile. Bruno aliwaza sana aende au asiweze kwenda. Mwisho akaamua aende, lakini kabla hajaenda aliweza kupita hadi kwa Edina. Alimuomba peni na karatasi na kisha kaanza kuandika. Kabla hajaenda kukutana na Susan katika hospitali ile, kama ujumbe ambavyo umezungumza, alipitia kwa Edina na kisha kuomba peni na karatasi na akaanza kuandika. Wakati mwingine sehemu tatu kutoka kwenye mwili wako zinakuwa zinakinzana sana, na yote hii ni kwa sababu ya mapenzi. Pindi akili yako inapowaza kuhusu mtu ambaye kwa upande wako unamuona ni wa thamani sana kwako, moyo utakuwa unamtafuta yule mwenye upendo wa dhati. Macho kwa upande wake pia yatakuwa yanamtafuta yule ambaye yatakuwa yamevutika naye. Lakini tatizo sio kila ambaye umevutiwa naye basi atakufanya uwe na furaha siku zote. Hilo ndio tatizo. Sasa naona kabisa nipo kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu wakati wote macho yangu yanatafuta yule ambaye atapokelewa na moyo wangu. Hadi sasa kwenye moyo wangu yuko Edina tu, yuko Edina tu kwenye moyo wangu. Na huu ndio ukweli wa moyo wangu, lakini naogopa kujua ukweli wa moyo wake. Mara baada ya kuandika vile, Bruno aliondoka na kisha kuelekea hospitalini. Alipofika tu getini, alimkuta Susan akiwa anamsubiri huku akiwa ameshikiliwa drip na muuguzi wake. Alimkuta tu Susan akiwa anamsubiri. Alikuwa anamsubiria tu pale hospitali, lakini wakati ule Deogratias alikuwa akimtafuta sana Susan mara baada ya kutomuona wadini. Pole Susan. Asante sana Bruno. Habari za siku? Salama. Nini tatizo, unaumwa ama? Hapana Bruno, ni homa tu ndogo ndogo. Bruno, nina maswali machache nahitaji kukuuliza. Sawa Susan, wewe uliza tu. Una muda gani toka umemfahamu Deogratias? Ni kama mwezi mmoja hivi. Kweli Bruno? Ndio Susan, huu ndio kweli. Sawa. Na toka umemfahamu kuna kitu gani umekigundua? Kiukweli napata wakati mgumu sana nikiwa ninawaza kuhusu Deogratias, sina majibu kabisa ya moja kwa moja kuhusu jambo hilo. Basi mimi nikwambie kitu Bruno. Ukweli ni kwamba Deogratias ni kaka yako kabisa, na kama sio kaka yako basi ni pacha wako. Umemfahamu vipi Susan? Toka nilipogundua kwamba nilifanya makosa ya kushindwa kuwatofautisha Bruno wa kweli na Bruno wa uongo, yani Deogratias, ikanibidi tu nianze kutafuta ukweli kuhusu nyie, na baadaye nikawa nimegundua kwamba nyie ni ndugu. Na hapo ndipo Bruno alipogundua kwamba kumbe hata Susan kuwa katika mahusiano na Deogratias ilikuwa ni makosa tu. Aligundua vile Bruno.
Niliweza kugundua vile Bruno kwamba hata Susan aliingia kwenye mahusiano na Deo kimakosa, alishindwa kuwatofautisha Deo pamoja na Bruno. Mara ikasikika sauti, Susan unatafuta udini, kumbe uko huku. Nilivyoangalia vizuri, akakutana uso kwa uso na Bruno. Yalikuwa ni Deogratias. Bruno, habari yako? Deo alimsalimia Bruno huku akiwa anampa mkono. Salama Deogratias, vipi hali yako? Salama. Kumbe uko hapa eh? Ndio Deogratias. Deogratias siku zote alikuwa anaamini kwamba Bruno anamchukia sana, lakini haikuwa vile. Haikuwa vile kabisa. Deogratias, naomba tuongee kidogo. Kisha Bruno na Deo wakatoka pembeni kidogo na kuanza kuongea. Deogratias, umejisikiaje kama mimi ni mdogo wako? Deogratias akatoa picha ya pamoja waliopiga wakiwa wadogo pamoja na wazazi wao, na hapo ndipo alipogundua kwamba kweli Deogratias ni pacha wake. Ndipo alipogundua bwana Bruno. Tuachane na hapo, tuende kwa Edina ambaye alikuwa akiwaza kuhusu ujumbe wa Bruno. Baada ya kuwaza sana kuhusu ujumbe wa Bruno, Edina aliweza kufikia maamuzi yake. Aliweza kufikia pia maamuzi yake. Siwezi kuwa na mahusiano na Bruno kwa haraka hivyo. Acha tuendelee kwa rafiki yangu. Mwisho Deogratias alikuwa amevunja penzi lake na Susan. Ingawa Susan alikuwa bado anampenda Deogratias, lakini kwa upande mwingine Bruno alikuwa anampenda sana Edina. Lakini Edina hakutaka kabisa kuweka wazi hisia zake. Na hivi ndivyo mioyo ya hawa vijana ilivyokumbwa na dhoruba. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri, japo ni fupi, ya Dhoruba ya Moyo. Je, umejifunza nini kutoka katika simulizi hii? Unaweza kuacha komenti yetu au kuwasiliana na mtunzi Bwana Deogratias Franki Haule anayepatikana kwa simu nambari 0742 58 81 13. Mimi na wewe tukutane katika simulizi zijazo. Naitwa Felix Mwenda.